Usitegemei kushikwa mkono, lakini kama una uwezo wa kuvumbua, kama una uwezo wa kufanya kitu ambacho kitakuwa kina faida kwenye taifa lako, huu ni wakati wa kulifanya kwa kasi kubwa, ili uisaidie jamii yako na uisaidie taifa lako. Wito wangu kwa Waafrika, mimi nikizungumza nazungumzia Afrika, sizungumzii Tanzania. Hili limemkuta dada yangu, ndio maana nimelizungumza. Naizungumzia Afrika. Ni lazima tujikwamue kutoka kwenye utumwa wa kiakili. Lazima tubadilishe mambo yetu. Na nimetoa mfano miwili. Nimetoa mfano watu waliowekewa vikwazo katika miaka 40, lakini leo wanapigana bila kuomba msaada taifa lolote. Yanayotoka yale wametengeneza wenyewe kwenye taifa lao. Lakini hawa waliyapata korona, walichukua vipaji vyao, hawadharau vipaji vyao, wanaviboresha vipaji vyao, vinasaidia taifa lao. Walikuja na dawa ya korona, wakaja na chanjo ya korona, wakamchanja kiongozi wao. Hawakukimbilia kuomba bakuli. Afrika ilihangaika na kuomba bakuli, walipata pesa nyingi kwa sababu wana wasomi ambao uwezo wao ni mdogo. Ili nitalisema hata kama mna nguvu ya nyuklia, wasomi wa Afrika uwezo wao wa kufikiri na karanga ni sawa, wala hata hofu, wala si hofu juu ya hili. Hawana uwezo hata kidogo. Ninachokiona uwezo wao wanao ni fitina, roho mbaya, choyo, ubinafsi. Wasomi wa Afrika hili wanaliweza kweli kweli. Na kuambia watu wanywe chai, wanywe mihogo, wale hivi, hicho wamejaliwa, wanajua. Lakini ufumbuzi wa matatizo, namna ya kuliondolea taifa lao matatizo kwa kiwango kinachotosha, mimi sijaona. Sikukatazi wewe, kwa sababu Juma Balo anasema jicho halilaumiwi kutazama. Huenda wewe unatizama vyema, ni mtazamo wako, lakini mtazamo wangu tuko nyuma sana. Na inasikitisha, taifa ambalo halina misukosuko ya kivita, tuna hali ngumu kiwango hicho, kiasi kwamba mtu akikosa pesa fulani hapati huduma. Najua kuna baadhi ya watu wapenda makofi itawakera, lakini ndio ukweli. Na najua sio kila ukweli unasemwa, lakini ukweli huu ni vizuri sana usemwe. Wa Afrika amkeni, wa Afrika badilisheni mitazamo. Unazalisha PhD 10 hawana faida yoyote kwenye nchi, hawana msaada wowote wa maana kwenye nchi. Bado watu vijijini. Haya, nikutakie siku njema ya mchana. Tuzungumze na T.R. Msigwa kupitia 0752 81 90 47, 0713 646691. Tutazungumza na T.R. Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.